Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Katika maneno ya hikma Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anasema Sheikh Sha'rawi, almunafiqun la yaltafituna ila alqiyam alhaqiqiyya fi alhaya walakinnahum ya'khudhuna dhahiraha faqat yuriduna an-naf'a al-ajil, yuriduna an-naf'a al-ajil wa dhulumat qulubihim la taj'aluhum yarawna nura al-iman wa innama yubhiruhum bariq ad-dunya ma'a annahu zail wa waqti. Anasema Sheikh Sha'rawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, almunafiquna la yaltafituna ila alqiyam alhaqiqiyya fi alhaya walakinnahum ya'khudhuna dhahiraha faqat yuriduna an-naf'a al-ajil wa dhulumat qulubihim la taj'alhum yarawna nura al-iman wa innama yubhiruhum bariqa ad-dunya ma'a annahu zail wa waqti. Na maana maneno haya anasema Sheikh Sha'rawi, almunafiqun, anazungumza kuhusu wanafiki wenye kudhihirisha imani zao, lakini nyoyo zao zimejaa kufr na upotofu. Na kwa hivyo almunafiquna kwa wao si muhimu kabisa, la yaltafituna ila, yani hawageuki upande ule wakachukua hima juu ya nini, la yaltafituna ila alqiyam alhaqiqiya, the real values, hakika ya maisha, hayati fi alqiyam alhaqiqiya, the real values, qima ya maisha, hasa fi alhaya, katika maisha haya. Ukweli wa uhai huu ni nini? Ukweli wa uhai huu kupata starehe na raha, moyo wako ukatulia, na huwezi kuyapata haya mpaka ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala yupo katika moyo wako, kila mara unamfikiria yeye, unamtegemea yeye, unamwogopa yeye, mambo yako yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anakuongozea. Ikiwa Mwenyezi Mungu yupo katika moyo wako ukawa unamwogopa, kwa hivyo chochote kingine hakikutishi. Na hii ndio hasa unapata thamani ya hakika hasa ya maisha haya, ni kwamba Allah maaka la tahzan inna Allaha ma'ana, kama alivyosema katika surati Tauba tunasoma aya hii, na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anamwambia Abu Bakar Siddiq, wakati anaambia hawa wako chini juu yetu hapa, wakichungulia kwenye miguu yao watatuona, wakati wamejificha katika pango siku za Hijra. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, ma baluka fi ithnain Allahu ma'ahuma, ma baluka fi ithnain Allahu thalithuma. Unaonaje ikiwa sisi tuko wawili na Allah yuko pamoja na sisi? Kwa hivyo hatutuona. Thani ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wako wawili tu peke yao, wako katika pango, na huko Abubakar anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam usiogope, na Mtume anaambia la tahzan. Abubakar anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakituchungulia watatuona hawa, watakuja kututesa na kutuudhi. Na Mtume sasa anaambia la tahzan, usiogope, inna Allaha ma'ana. Ma'iyatullah, kuwa na Mwenyezi Mungu kuna kufanya wewe uone dunia, uhakika dunia kama ilivyo, kwa sababu kuwa na Mwenyezi Mungu unapata starehe na utulivu moyoni, na unapata pepo yake na radhi zake, na hayo ni muhimu katika maisha ya mtu. Unaishi kwa ajili ya kutengeneza pepo yako. Dunia mtihani. Lakini almunafiquna hawatizami value zote hizi, thamani yote hiyo, hakika wa maisha hasa. Walakinahum yakhudhuna dhahiraha faqat, wakichukua na kufuata na kuishughulikia ule dhahiri ya dunia tu. Na hii kwa nini? Kwa sababu yuriduna naf'a alajil, wanataka manufaa ya haraka.
Wadhulumatu qulubihim, na giza kilichokuwemo katika nyoyo zao, la taj'aluhum yarawna nura al-iman, inawafanya wasione nur ya imani. Nyoyo zao zimezibwa na upotofu na dunia na starehe za dunia za udanganyifu, mataa al-ghurur. Kwa hivyo amekuwa haoni kilichokuwa cha haki, haoni, na hasa lengo lao nataka uroho wa kutaka kustarehe duniani. Kwa hivyo ikiwa ni hilo jambo hilo linafanya moyo isione nuru ya imani, na ikiwa hajaona, kwa hivyo upotofu huu unamfanya kuona dunia ndio kila kitu. Na sisi Mtume saa salam ametufundisha dua, wala taj'ali dunya, na mwomba Mwenyezi Mungu usijalie dunia akbaru hammina, usitujalie kwamba dunia ndio jambo la muhimu sana katika maisha yetu. La taj'ali dunya akbar hammina wala mablagha ilmina, wala usifanye kwamba ndio tulichokisha kukijua basi ndio hicho hicho. La, tunataka kujua uhakika wa mambo zaidi, na Mwenyezi Mungu anatufungulia nuru yake kuona mambo ya kheri zaidi. Kwa hivyo nyoyo zao zikiwa zimezibwa na kiza, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yafalun, rana ala qulubihim, nyoyo zao zimesawijika, nyoyo zao hazioni haki kabisa, hazisikii chochote cha katika nasaha. Kwa hivyo nyoyo hizi zikiwa na kiza la tajalhum yarawna nura al-iman, inafanya sione nuru ya iman. Wa innama yubhiruhum bariqa dunya, chenye kuwavutia na kuwashangaza na kushughulikia ule mng'aro wa dunia, mng'aro wa uongo wa udanganyifu. Maa annahu zailun, na hali dunia hii inaondoka inatoweka. Wa wakati imekuja kwa wakati maalumu tu, ni just temporary, hayote haendelei. Kwa hivyo hivi ndio yule mtu mwenye akili alikaa akafikiri kwamba hii dunia ni njia ya kupita tu, lakini pahala pa kutulia hasa ni peponi. Kwa hivyo fanya katika dunia hii yako kwa ajili ya akhira yako. Hadha wallahu alam.